Na barabara, mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, ni matumaini yangu mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya pamoja na familia, ndugu na majamaa. Ni siku ya furaha kana kwamba OKIYA OMTATAH na wenzake waliokuwa wameshikwa na kutiwa mbaroni baada ya kuhusika katika maandamano yaliyofanyika hapo jana katika CBD County ikiwa ni Nairobi. Mahakama Kuu ya Milimani Law Court alipata kusema kana kwamba mashtaka yaliyokuwa dhidi yao hayana uhakika wala hayawezi kuwa na uhakikisho kana kwamba wanafaa kuzuiliwa kizimbani ndiposa wapate kufanya investigation moja kwa moja tokea katika simu zao za rununu. OKIYA OMTATAH akiwakilishwa na maloya wake ambaye wa kwanza alikuwa ni Martha Karua ambaye ndiye alikuwa leading senior counsel, akiandamana na Kalonzo Musyoka ambaye kwa hivi sasa tunamfahamu kama the chief opposition leader, akiwa ni kutokea na chama cha Wiper na muungano ni wa Azimio. Morara Kebaso na wenzake wengine walionekana kuandamana ndiposa OKIYA OMTATAH na wenzake wapate kuachiliwa huru. Jambo hili ni jambo ambalo limepokewa kwa furaha na mafans wake OKIYA OMTATAH pamoja na supporters Gen Z nzima wakionekana kufurahia na kuhakikisha kana kwamba mwaka watoshika vizuri. Je, kuachiliwa kwake OKIYA OMTATAH kuna madhumuni gani ama nia gani? Kuna sheria nini kwa wote ambao wapo katika zile abduction? OKIYA OMTATAH katika azimio yake ya kuhakikisha vijana waliokuwa wameabductiwa ikiwemo ni BILLMWANGI pamoja na wenzake walionekana pia hivi leo kuachiliwa huru, na koti ikapata kuhakikisha kana kwamba wale kuna baadhi ya ambao hawajaachiliwa, lakini BILLMWANGI pamoja na wenzake wanne walipata kuachiliwa huru na kuonekana akidondokwa na machozi wakati alipokuwa pale kotini na kusema kana kwamba koti inafaa imwachilie huru, sababu na nia ikiwa ni kana kwamba yeye hahusiki na mashtaka yaliyokuwa dhidi yake. Je, ni jambo gani lililopelekea kuabductiwa ama kidnapping yake BILLMWANGI? Tuhuma ni kana kwamba alihusika kati ya watu ambao walikuwa wakitengeneza vibonzo vya kumdhalilisha Rais William Ruto katika mitandao ya kijamii, na ndiposa the squad ambayo hatujahakikishiwa kana kwamba inahusika na serikali au ni kikosi cha mtu binafsi, ikilinganishwa kana kwamba hapo majuzi Rigathi Gachagua alipata kusema ni kikosi ambacho kinaongozwa na mmoja kati ya maafisa wakuu ngazini na komanda wao inasemekana ni kana kwamba inaweza kuwa wanapokea commands zao kutokea pale State House, ambapo hapa ndani ya Visign Media hatuwezi thibitisha hiyo, lakini ni maneno aliyotumia Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais aliyetolewa mamlakani. Kwa wafuasi wake Morara Kebaso, OKIYA OMTATAH na wale wote waliokuwa wamezuiliwa pale hivi kwenye cells, tunatumai mko wazima na mwaka mtapata kuvuka vyema pamoja na marafiki zenu. Kwa marafiki, ndugu na jamaa na wandani wa Visign Media, acha nichukue wakati huu nipate kuwatakia mwaka mwema wenye baraka na fanaka iwe ndani yenu. Kindly naomba upate kupiga subscribe, share na marafiki, ndugu na jamaa. Kindly Hakikisha yeyote ambaye yupo kwenye contact list yako, marafiki wamepata kufikiwa na habari hizi njema. Pia usisahau na kusubscribe. Happy New Year 2025.
We have been to the office of the Deputy OCPD Gigiri. His name, the way I have read it, is Alata. The man, he is pleasant, he entertained us, but he is terrified of his job. Okay? A simple thing like allowing us to see OKIYA OMTATAH, Senator, Kiongozi, he cannot make. He's been trying to call the OCPD, Mr. Shicharan, if I can pronounce correctly, who has informed him, according to the way he has told us, that he is on the way coming. You do not need an OCPD to see somebody detained at a police station. Even the person at the report office can do that. We have Okiya's brother with us, and you can see we have senior counsel, our very, very senior Dr. Khaminwa. I am here, there is Jiron Edward, there are several lawyers. And then there is Omtatah's brother, who is having medication. Where is the brother in that medication? Ebu simama hapa uonekane. Because you see, they needed to allow us to see him as his lawyers and to allow his brother here to give him medication. Even that has to wait from the OCPD. And I'm telling them we are not their prisoners. Detaining us here for that long, waiting for one person to come, is actually something that is very distasteful. And we are telling William Ruto, you have reduced this country to a banana republic. That you arrest people. I'm wondering for what offense Omtatah is in here and the others at Central. Is it an offense to be a Kenyan? Because all they were doing is exercising their rights. Kenyans must harden their resolve. We must fight this together, and we must all understand that we have one common enemy, William Ruto and his regime. All the effort he has wasted today, battering people, mistreating them, we even do not know the state or condition of Omtatah and the others detained at Central.
Wewe ulisema kwamba tusiende maandamano, sisi tumelipwa. Kwa hivyo hizo pesa zimekufikia pia wewe. Na umekuja sasa kuchukua tu mileage. Ah, umekuja tu mileage.
Anifa.
No, I'm also asking you, why did you go live and tell people that they don't come to the street?
No, I did not go live. Today.
Yes.
Today.
Yes.
Just show me the evidence.
And told people that wasikuje ati tumelipwa.
Live sasa tuko record live.
Now let me tell you guys something. For sure.
It's either you're with us or you're not with us.
Let me tell you something. We have one enemy and that enemy is William Ruto.
Yeah,
And the people
I have never had a live Live on TikTok or where?
you should know that. You should know that.
It was TikTok, you know.
I've never had a live for the last 3 months.
Okay, but umekuwa wapi the whole day?
Wait, Let's sort one issue at a time.
No, no, no.
One issue at a time. You said, I said.
No, no, no.
Ulisema nilisema kwamba mmelipwa.
You don't.
I have never been live for 3 months.
No, let's focus on
So when did this live happen?
We are here to sort out issues of OKIYA OMTATAH.
When did it happen?
Wewe tumepatiwa habari
You go and
Sasa nani alikuwa?